Mechi ya kwanza ya saa 10 tarehe 15 mwezi wa 8 2023 itakuwa baina ya Ihefu na Geita Gold, lakini mechi nyingine ambayo itachezwa saa 12 na nusu itakuwa ya Namungo na JKT Tanzania, itafuatiwa na mechi ya Dodoma Jiji na Coastal Union ambayo itachezwa saa 3 kamili usiku. Mechi za tarehe 16 itakuwa ni Mashujaa na Kagera Sugar, itachezwa saa 10 and then itafuatiwa na mechi ya Azam na Kitayosce ambayo itachezwa saa 1 kamili pale katika uwanja wa Chamazi Complex. Mechi za tarehe 17 ambazo zitakuwa za ufunguzi itakuwa ni mechi ya Mtibwa Sugar na Simba ambayo itachezwa katika uwanja wa Manungu saa 10 kamili, itafuatiwa na mechi ya tarehe 22 baina ya Singida na Tanzania Prison ambayo itachezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Mechi ambayo itakuwa inatufungia raundi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 23 baina ya Yanga na KMC katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Big match, Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby. Mechi ya Kariakoo Derby itachezwa kwenye raundi ya nane. Itachezwa kwenye raundi ya nane ambayo itakuwa ni Novemba 5 baina ya Simba na Yanga saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama nilivyosema, ligi yetu kama kila kitu kitaenda sawa itamalizika tarehe 29 mwezi wa 5 2024 kwa mzunguko wa 30, ambapo pazia letu litafungwa na mchezo baina ya Simba na JKT, Coastal na KMC, Mashujaa na Dodoma, Ihefu na Mtibwa, Yanga na Tanzania Prison, Namungo na Kitayosce, Geita Gold na Azam, Singida na Kagera Sugar. Bahati nzuri michezo ya round 30 waga yote inachezwa muda mmoja siku moja, ambayo kwa mujibu wa ratiba yetu itakuwa ni siku ya Jumatano. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba kuwasilisha, na baada ya press hii basi watu wa kitengo cha habari cha Bodi ya Ligi Kuu Tanzania wataweza sasa kushare ratiba kamili ya mechi ya kwanza mpaka ya 30 kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari ili muweze kutusaidia kuweza kuisambaza kwa Watanzania hususani wa mikoani na hata wale ambao wanaoishi Dar es Salaam. Baada ya kuzungumza hayo, basi niwashukuru sana kwa uwepo wenu na nipende kuwapongeza kwa kujitoa kwenu. Mmekuwa ni wadau muhimu sana kwa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mkizifikisha kule ambapo sisi wenyewe isingekuwa rahisi kuweza kuzifikisha. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa. Mungu azidi kuwaongezea hiyo nguvu ya kuweza kufanya kile ambacho na actually mchana huu ndio tulikuwa na kikao hicho na wenzetu wa Kafu ambao wanaandaa hilo shindano la Super League. Na miongoni mwa angalizo lao la msingi lilikuwa ni hilo kiukweli kwamba baina ya hizo tarehe basi tuone namna gani ambavyo Simba wanaweza kuwa free na ligi yetu ya ndani. Na tuliwahinti kwamba tarehe ya Simba na Yanga tumeipanga hiyo tarehe 5. Kwa hiyo wakasema basi anyway wacha tuiwache mpaka pale watakapotangaza official ratiba yao hiyo ya tarehe, I mean wiki ya pili ya mwezi wa 9, and then tuone ni namna gani ambavyo kama itaweza kucheza hiyo mechi ama namna gani. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo mwisho wa siku, kwa sababu ratiba yetu ilikuwa iko tayari, na tukawaambia miongoni mwa tarehe ambazo tumefix, kwa sababu ukitazama kwenye tarehe nyingi za michezo hiyo baina ya Oktoba na Novemba, unaona mechi za Simba zina TBA. Unaona mechi za Simba zina TBA kwa sababu ya kutoa hiyo room kwa ajili ya ushiriki wao kwenye hilo shindano. Kwa hiyo leo walivyotuambia kwamba ratiba yao rasmi wataitoa katikati ya mwezi wa 9. Kwa hiyo ukazuka mjadala pale, lakini wakatuambia basi anyway wacha tuiache kwanza.
And then wao watakapotoa hiyo ratiba yao, and then tutaona ni namna gani bora ambavyo tunaweza tukafanya. Kama mazingira yatakuwa ya ruhusu, basi tutaweza kuona namna gani ambavyo tunaipangia tarehe. Kama mazingira yataruhusu, basi itachezwa katika hiyo tarehe.